Kwa sababu hii ni hakikisho kwamba tuko na ruhusa na tuko na nafasi na tuko na furaha kutembelea kila kona ya kaunti hii. Tulikuwa tunajua hapa kulikuwa na furugu, hasa kaunti hii. Jamii wamezozana, hasa jamii ambao wanaongea lugha moja, wako na desturi moja, wako na culture moja na ufahamu moja, wameoana. Kwa bahati mbaya, upepo mbaya imeingia katikati yao, wamezozana kwa muda. Lakini yale ambayo tunaona leo, yale ambayo tunaona sasa kwa muda karibu mwezi 7-8, ishara ya amani imerudi, amani imerudi, watu upendo imerudi, masikizano imerudi, tamaa ya kuwa pamoja imerudi. Hiyo ndio ambayo lengo tunataka kusisitiza na kuikazia mpaka iife ifike ile kiwango ambayo inatakana. Hii ndio furaha yetu, na hiyo ndio tunaomba watu wetu wahakikishe hii amani tumepata iendelee kuzaa matunda, iendelee kuzaa matunda. Na kwa wakati ambao nilikuwa governor hapa awali, mimi nimefanya kazi kulingana na yale ambao nafasi ambayo nilipewa, na nina hakika nilifanya kazi ambayo inafaa wananchi, na nina hakika pia hakuna jamii ama sehemu nimebagua kwa maendeleo. Yale ambayo tulikuwa naye, tulihakikisha kwamba ile ndoto tulikuwa naye ya kwanza kuhakikisha watu wetu wawe na amani na umoja tulitimiza. Hatua ya pili ya kufufua huduma ya jamii hasa upande wa hospitali na shule tulitimiza. Ya tatu, mambo ya mawasiliano na infrastructure, barabara, maji, tuliweza kuweka kila mali. Ya nne, nilikuwa na lengo ya kuleta rasilimali na utajiri kwa watu wetu, na utajiri yetu iko kwa mifugo, utajiri yetu iko kwa ardhi yetu, utajiri yetu iko kwa utalii, utajiri yetu ilikuwa kwa biashara. Haya yote tulitimiza. Ukiangalia pale huko Karare kuna ile hoteli kubwa ya kifahari ya sasa tunaita Bonkole Resort tulijenga, na tulinunua trakta ya kusaidia watu wetu. Tulijenga hata abatua ingawaje hajakwisha. Tuliweka mambo ya biashara kati yetu na Ethiopia. Nilipeleka delegation mpaka Addis Ababa, mpaka Adama, mpaka Nazareth, kila mahali kutafutia watu wetu soko ili tuweze kwenda mbele. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ndoto yetu. Tulitimiza kiasi na kuna kazi bado imebaki. Na hii kazi ambayo inabaki tunataka turudi hapo siku nyingine tuulizane tutafanya nini. Na mimi sasa ingawaje nilikuwa naona haya kusema, lakini nitasema ya kwamba mimi pia niko na utarajio, ninatarajia. Wengine wanasema sasa umefika mpaka waziri finance tena unatafuta nafasi ya governor nini? Mimi sitafuti kwa ajili ya kujifaidisha, natafuta kwa ajili nataka wananchi wetu waweze kupata maendeleo, waweze kwenda mbele na waweze kuwa na utajiri ambao inawafaa. Hiyo ndio mazungumzo ambayo nataka kurudi siku nyingine tuweze kuwasiliana na watu wetu wa hapa na sehemu zingine, ili kaunti hii irudi kama ilivyo wakati ile ndoto tulikuwa naye, iwe na maendeleo, iwe na amani na pia iwe na utajiri ambao itatoshea kila mtu. Wakati huu serikali ya hasa national government huwezi kuajiri kila mtu. Sasa wale vijana wetu kama tusipozalisha mali, hasa mifugo, hasa kilimo, hawatakuwa na mali ya kwenda. Tunataka kuweka pesa mifukoni ya wale ambao wanahitaji. Wale wanataka kusoma, tunataka kuwapatia nafasi ili waweze kusoma na waweze kujisaidia kwa siku za baadaye.